Ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, ninawakilisha vijana viti vitatu vya Tanzania Bara, lakini ni naibu katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara. Lakini ndugu zangu na watoto wapendwa mlioko hapa na watu wengine, mimi naomba niwaambie kitu kimoja. Ulemavu sio mwisho wa maisha kuwa mazuri. Kwa kama una changamoto ya ngozi na una changamoto yoyote ile nyingine, haikuzuii kwenda pale ambako Mungu anatamani wewe kufika. Nitawapa mfano mmoja ndugu zangu. Yuko mmoja aliwahi kuwa ni balozi, aliwahi kuwa katibu mkuu wa wizara, aliwahi kuwa naibu katibu mkuu wa wizara. Ni kwa nini? Ni kwa sababu aliweka mbali hali yake ya ulemavu na akaona anaweza kuwa vile ambavyo Mungu ametamani yeye kuwa. Yuko Dr. Abdallah Possi amekuwa ni balozi, ana changamoto naye ya ngozi yake. Yuko dadangu mmoja anaitwa Hadija Kesha, ana changamoto ya ngozi, lakini haikumzuia yeye kwenda kwenye malengo aliyotamani kufika.
Kwa majina naitwa Neema Daudi Bugoya, ni mratibu wa mradi wa kufadhili watoto kutoka World Share, lakini pia ni mratibu katika swala zima la kusimamia watoto na watu wenye ualbino hapa World Share. World Share ilianza kufadhili watoto kuanzia mwaka 2015, lakini pia tunadili na vitu vingine mbali na kusaidia watoto, tunajenga visima, tuna miradi ya kujenga mabweni, tuna miradi ya kutoa elimu kuhusu jinsia, afya na kutoa chakula kwa ajili ya watoto wenye mazingira hatarishi. World Share ilianza kufadhili watu wenye ualbino na watoto wenye ualbino kuanzia mwaka 2015 mpaka sasa. Tuna watoto zaidi ya 50 ambao tuwapo katika ufadhili, tunawafadhili kwa kuwapa pesa taslimu, lakini pia kwa kuwapa mafuta kwa ajili ya kujikinga na jua, mafuta maalum kama sunscreen lotions. Huwa tunatoa ufadhili huo kwa mwaka mara 6, kila baada ya mwezi mmoja, kutoa hizo pesa taslimu na mafuta. Lakini pia World Share imekuwa bega kwa bega na watu wenye ualbino kwa kuwafadhili vifaa tiba, vinywaji katika siku za maadhimisho na kufanya pia sherehe katika ofisi zetu kama mwaka huu tulivyofanya. Na kila mwaka huwa tunafanya kuadhimisha maadhimisho ya hii siku ya uelewa kuhusu ualbino. Lakini pia World Share bado inaendelea kuwafadhili watu wenye ualbino kwa kuwapa sapoti ili kutetea haki zao na kuwapa elimu jumuishi pamoja na kujali mazingira yao yote yanayowazunguka.